Bwana asifiwe, mtu wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu. Mimi ninachojua ni kwamba hakuna maumivu yoyote ambayo unaweza ukasababisha kwa mtu awaye yoyote ambayo yanaweza kaa bure. Hakuna machozi yoyote ambayo unaweza ukayasababisha kwa mtu ikawa bure. Mimi ninachojua ni kwamba kama vile kwenye kitabu cha Mathayo ile mlango wa 7 mstari wa 12 kama sikosei, anasema kwamba mnaopenda mtendewe na watu watendeni na nyie vivyo hivyo. Maana yake ni kwamba kwa lugha nyingine kwamba sisi kama sisi wanadamu kwa wanadamu tunapaswa kufanyiana yaliyo mema. Yaani kwa sababu hakuna tendo lolote ambalo unalifanya kwa mtu ambalo unamfanyia mtu awaye yote ambalo haliwezi kurudia au halitakurudia. Kwa sababu kila apandacho mwanadamu sharti akivune. Iwe ni kiongozi wa serikali au viongozi wa serikali, hakuna machozi ambayo mnasababisha kwa watu ambayo yatakuwa bure. Hakuna vilio mnavyowasababishia watu ambavyo vitakuwa bure. Hakuna maonezi ambao mnaweza mkawa mnaonea watu ambao hawana pesa, hawana fedha, ambao wanaweza kaa bure. Mimi ninachojua ni kwamba maumivu mnayosababisha kwa watu, machozi mnayosababisha kwa watu, mimi nasema yatawarudia nyie wenyewe. Hakuna ubaya, hakuna wema ambao unaotenda kwa mtu awaye yote yule ambao utakuwa bure tu. Mimi ninachojua liwe ni tendo baya au liwe ni tendo jema, lolote lile unaolitenda na unawafanyia wengine, na mimi nasema litakurudia mwenyewe. Mimi nimeona kipu fulani, mama fulani kwenye mtandao analalamika, anasema serikali gani haiangalii wanyonge, serikali gani haiangalii wanyonge, serikali gani haiangalii wanyonge, inaangalia wenye pesa tu, inaangalia wenye pesa tu. Mimi ninachosema kama mama huyu amesababishwa machozi na maumivu alionayo yaliyosababisha akayaongea yale, akanena yale, kwamba ni serikali gani hii ambayo haiangalii wanyonge, ni serikali gani ambayo haiangalii watu ambao, ni serikali ambayo inaangalia wenye pesa tu. Mimi ninachosema yoyote ambaye amefanya amekuwa sababu na sehemu ya maumivu ya mama huyu, mimi ninachosema hakuna maumivu alionayo mama huyu ambayo yatakuwa bure. Maumivu yoyote ambayo yamesababishwa na mtu yoyote yule na maonesho yaliyosababishwa na yoyote yule anayejiita kiongozi wa serikali, mimi ninachosema kwamba maumivu alionayo, kwa sababu mimi nasema huyu mama ni mtu mzima, huyu sio mtoto, kama anaweza kaa ni mtoto. Na mimi ninachosema ni kwamba hata kama ni mtoto, hakuna mtoto ambaye anaweza kaa analia bila sababu. Hakuna mtu yoyote mwenye akili timamu ambaye anaweza kalia bila akawa analia bila sababu. Mimi ninachojua mtu yoyote ambaye analia, aidha kuna shida, ameonewa, kuna maonesho ambayo amefanyiwa. Mimi ninachosema hakuna tendo lolote ambalo unamtendea mtu awaye yoyote yule, liwe ni tendo baya au tendo jema, ambalo halitakurudia. Mimi nasema maumivu yoyote, mateso yoyote, hiyo kiongozi wa serikali, mtu wa aina yoyote yule, bila kujalisha una ngazi gani serikalini, una heshima gani serikalini, una cheo gani serikalini, una mamlaka gani serikalini, una mamlaka ya kumuondoa mtu awaye yeyote, kumpoteza mtu yeyote. Mimi nasema hakuna maumivu ambayo umeyasababisha kwa mtu yeyote awaye yeyote, machozi ambayo umeyasababisha kwa mtu awaye yeyote ambayo yatakuwa bure. Mimi nasema mwanadamu apandacho ndicho ambayo atakachovuna, na si kwenye maisha ya dhambi tulitenda mabaya mengi, tulitenda mabaya mengi, tulifanya zinaa, mabaya, madhara ya zinaa yale ambayo ilikuwa yanatupelekea maisha ya dhambi ambayo yani tulikuwa tunaishi bado sehemu ya madhara tuliyoyafanya huko nyuma bado mpaka leo tunatafuna, pamoja na kwamba Yesu ametuokoa, lakini yale madhara ambayo madhara yaliyotokana kile ambacho tulikifanya bado mpaka leo yanatutafuna kwa sehemu yanakuwa kwa kipande cha madhara na sehemu ya madhara mpaka leo mpaka natafuna, lakini bado kwa rehema za Mungu, sababu tumeamua kugeuka njia zetu, kugeuka maisha yetu. Sema hakuna mateso unayosababisha kwa mtu ambaye atakurudia wewe mwenyewe. Upandacho sharti ukivune. Hawezi kupanda mahindi ukavuna mpunga.
Unachopanda ndicho ambacho utakachovuna. Kiwe ni kibaya ni chema. Mimi nakushauri, cheo chako, nafasi yako ulionayo serikalini isikupe kiburi ya kwamba wewe kujiona wewe ni Mungu. Mtu wewe sio Mungu, wewe sio Mungu, wewe sio Mungu. Mimi nachosema maumivu alionayo yule mama yule na watu wale, kwamba ni serikali gani hii ambayo haiangalii wanyonge, ni serikali gani hii haiangalii watu wanaumia. Mimi nasema hakuna mateso, machozi ambayo unasababisha kwa mtu ambaye hata kwa bure. Unasema upandalo na sharti tukivune. Ujanja tu ni kuachana uovu tu, ila kwenye uovu hakuna faida yoyote ile. Unaweza kupata fedha, lakini pesa sio jibu la mambo yote. Ndio maana kama alivyojibu Boni Mwaitege kwamba unaweza kununua kitanda na godoro 6 kwa 6, lakini akasema usingizi sio wako. Ehe, usingizi sio wako, au mwisho wa siku utaisha kunywa madawa ya usingizi. Unaweza kama ni kweli teknolojia zimeongezeka sana, lakini akawa amesema na eneo fulani kwamba unaweza kununua shamba kubwa sana, lakini bado unaweza kukosa mvua na hakuna duka linalouza mvua. Hasa nini nasema kwamba pesa, chochote ambacho unaweza ukawa umekipata baada ya kufanya jambo fulani, hata baya, hata baya. Mimi nasema pesa sio kila kitu. Mimi nasema unachopanda ndicho ambacho utakivuna. Kiwe ni kibaya, kiwe kizuri, kiwe ni kibaya au chema, upandacho ndicho ambacho utakavuna. Ujanja ni kuacha uovu tu. Ni hivyo tu. Amen.